Get ready.
Mziki wako. Connect. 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 Show yako. Show bab kubwa.
Number one.
Number one. Number one. Ni Connect. Unasikiza Connect.
Tuna maswali mazuri tu 10, kisha tuache nyewe mwende zenu.
Sema matano matano kwa kila mmoja.
Stamina, kitu gani ambacho upendi kwa Roma na hujai mwambia? Mwambie sasa tu.
Nywele zake, yani ana posta na nywele vibaya kweli, anahitaji kweli kumpanki au upendezi wala nini.
Roma, na kitu gani ambacho unakichukia sana kwa Stamina na hujamwambia? Fursa ndio hii hapa.
Anapenda sana kuvaa nguo zangu kama hiyo koti hapo. Alafu anawahi mapema kuamka anavaa kabla mimi sijavaa nguo nikausha.
Stamina jamani, ushawahi oga nje?
Nje? Nikiwa mdogo kipindi mvua, kwenye mvua nimeoga sana nje.
Roma na vipi? Ushaitokea ukajisaidia haja kubwa nje? Pori ni vitu kama hivyo.
Kando zake.
Stamina ilimkuta station, ndio maana amecheka. Mimi hapana. Jana
Stamina.
Naam.
Zari Hamisa, nani mrembo zaidi?
Zari
ama Hamisa Mobetto? Nani mnoma? Ukimwangalia unasema
Yule mtoto Hamisa yule.
Ah?
Mimi nitakaa kwa Hamisa.
Halo.
Roma umepanda daladala ama matatu imejaa kabisa, nafasi mbaki ni moja tu. Alafu kwa ile heshima wako pale ndani Lowassa na Magufuli. Nani utampisha?
Achu Lowassa na Mago hawezi panda daladala.
Itokee lakini.
Swali gani hili silichukulia poa.
Alijibu tu.
Mimi nitaforce waka yote.
Nakuulizaje? Ona Stamina. Roma angekuwa daladala. Vidaladala vile vya kule da. Angekuwa kwenda Masaki mtaa wa kimatajiri ama angekuwa kwenda Mbagala kule Ehe.
Roma. Masaki afanya nini? Mbagala wamempendelea sana, Mbagala ushuani. Mtoto fulani wa Tandale tu.
Tandale massive.
Roma, Neo Mitego na Madee umewalika kwako kwa bahati nzuri tuseme labda. Afu wakati ameshaenda unapata noti yako ya 100,000 haipo. Nani ambaye utampigia simu kwanza kumuuliza?
Madee ndo kaichukua.
Wala utabisha.
Madee kaichukua.
Ona Stamina, umetoka show, umechoka.
Naam.
Sawa, nyumbani mbali kidogo. Na kwenda, unakutana na guest house inaitwa RIP. RIP guest house. Utalala ama utakataa kulala?
Siwezi kulala. RIP, yani kabisa nijue mwenyewe silali hapo.
Ila mwisho ilikuwa Kiroma. Ushaifanya kiki labda kwenye muziki wako tangu umeanza sijui miaka 10 sasa hizi kwenye game?
Kutekwa hivi kiki.
Ndio hapo.
Kutekwa.
Ndio hapo.
Hamna, sijawahi kufanya.
Ngoja nikuulize, kuna watu walikwambia hii story ni kiki. Are there any people?
Wengi sana.
Wengi sana.
Wasanii watu wa media waliamini
Hata Stamina hivi anasema.
Stamina mwenyewe tumesikia akisema hapa.
Mimi nimetania tu Roma bila zangu.
Alisema pia wewe. Ah bwana hao.
Watu hawafuatilie vipi?
Ishatokea lakini kwa muziki wako, ushaifanya kiki?
Kufanya stunt nini hapana. Haijawahi kutokea mimi.
Lakini unahisi ina umuhimu wote kwenye music industry?
Sana sana inasaidia, sema ya depend yani unaifanyaje fanyaje.
Ikifeli inakuwa mbaya zaidi.
Ikifeli inakuwa mbaya, kiki ushaanza nayo inabidi uwe na ile consistent. Yaani baada ya hapo ifuate nyingine, ifuate nyingine, usirudi ukawa tena ukawa normal.
Kwa kikiless.
Kwa hiyo inabidi unafanya, ndo entertainment industry yetu iko hivyo, inahitaji vitu hivyo. Lakini sasa kuna nyingine zinaboa. Alafu kuna nyingine zinaonekana kabisa hizi hapa ni za uongo kabisa.
Next kitu gani kinafuata ni project kutoka kwa Rostam ama kila mtu kivyake kivyake?
Au solo project ya Roma ni Zimbabwe iko on air, na House Crew ni hiyo hapo ya Rostam. Na hii Rostam kwa ufupi tu ni album ambapo mpaka sasa tumerekodi zaidi ya nyimbo 8. Kuna nyimbo na Beka Flavour, tuna nyimbo na Ben Pol, tuna nyimbo na wapo za wasanii wengi. So before 2017 haijaisha tuta release hii album, na tumeanza kuintroduce album na single ya kwanza ya hivi ama vile. Pia inakuja albamu ya Roma kama Roma ambayo tumeanza kuintroduce na hii single ya Zimbabwe na albamu ya Stamina. So tegemeeni albamu 3, na baada ya hapo tunaanza kupiga tour chaka baada ya chaka, eneo baada ya eneo.
Tunakuja huku, tunakuja huku.
Vizuri mmesema mmekuja. Msanii gani wa hip hop mnamkubali sana Stamina? Kwako tuanze. Hapa kwetu home ground.
Mtihani.
Mtihani wapi? Jima nao mtihani.
Na ngoja nikuweke live vizuri wa kuone ukisema jina.
Noma sana. Kati ya nani na nani?
Eh?
Kati ya nani na nani?
Khaligraph, Octopizzo and King Kaka. Hao ndio
Nawakubali wote. Nawakubali wote, napenda sana kazi zao, napenda kazi za Octopizzo.
Kwa nini unaogopa kusema ati watakuna nini?
Ila basi mgani?
Sikiliza doti yangu. Napenda kazi za Octopizzo, napenda kazi za King Kaka, napenda kazi za Khaligraph. Lakini siku zote yani nawasikiliza wote, lakini siwezi kuwa, lazima niwe na chaguo. Nitakaa kwa King Kali.
All right. Okay.
Wewe ungejibu kama ulivyojibu hotelini.
Alisemaje? Ehe, na No.
Usimsikilize sana. Usimsikilize sana.
Alisema eti Kenyan rappers hawawezi chochote, bora hata rap Eric Omondi.
Ah, interview iliisha hivyo. Interview imeisha.
Sema ungejibu pia.
Oh, sio mimi huyo. Huyo ni Roma, eh.
Maneno yake.
Usiniingize kabisa ugomvi
Roma mwenyewe unasemaje sasa? Hebu jitetee Roma, wewe unasemaje?
No, mimi nasikiliza miziki mingi ya good ya Octo Rafiki, nimemsikiza muda mrefu nyuma. Kaka tushafanya naye hadi ngoma, anafanya vizuri. Sasa hivi Khaligraph tukiwa Tanga, tukiwa Tanzania kule, ambaye anaonekana anafanya vizuri ni Khaligraph. Nadhani pia ana some collabs nyingi nyingi kidogo na watu wa kule. Nyashinski naye ni mnoma. Anakaa kimya lakini akija kuachia, anaachia. So mimi nitawapa watu kama wanne: Nyashi, Kali, namsikiliza Octo, Kaka, yani ndo kabisa yani.
Mko kwenye tour sasa hapa, hamna mpango wote wa kufanya collab na msanii wote before mwende?
Ah, haturudi mikono mitupu.
Ah.
Kwa leo Kesho za tukarudi tena hapa kuintroduce kitu kipya.
Haturudi mikono mitupu. Yeah, haturudi mikono mitupu. Yaani wote hao umewataja.
Mtatupigia basi baadaye, mtatuambia.
Tupo kwenye rada zetu.
Nani ameamua.
Yeah.
Thank you so much for coming through.
Yeah.
Cheers.
Kila la heri jamaa.
Shukran sana bwana, tunashukuru sana.
Bless you.